Fulani maandiko yanasema, yani dhambi zetu zinakuwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, haziangalii tena, na ndivyo sisi tunavyotakiwa tuwe.
Okay, kuna ndugu mmoja na ninajaribu kupata, unajua kuna vitu vingine na najaribu kuona kama kuna namna gani ya kuweza kutoka kwenye mikongwa, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kwa ndugu mmoja ambaye yeye alikuwa ni amejifahamu kama ni mtoto wa familia ya mzee fulani, lakini kumbe ndani yake kuna siri nzito ambayo imefichika.
Ndio.
Kumbe baba aliyemzaa alizaa na mtoto wake wa kwanza, yani yeye alizaliwa na dada yake,
Alizaliwa na dada yake.
yani mke na mume wamezaa mtoto wa kike, alafu baadaye yule mtoto wa kike baba anakuja kuzaa naye, ndo anakuja anazaliwa huyu. Kuna wakati unaona anapitia mazingira magumu na anasema wazi, wakati mwingine anasema namchukia sana baba yangu kwa hiki alichonifanya, kwa sababu hajui yule mama ambaye ni mama aliyemzaa mama yake amwite bibi au amwite mama, kwa sababu tayari bado yule mama na baba wako kwenye eneo. Na kuna wakati unaona huyu mtu akiwa na uchungu, na hii ni true story ambaye ni vile tu tuna hide majina, lakini unaona huyu mtu ndani yake ana maumivu. Na kibaya zaidi ni kwamba katika mafanikio ya kimaisha baba ameenda amefanikiwa, ana mali nyingi, lakini mtoto yuko kwenye hali ya mateso, bado ana uhitaji wa mali, bado ana uhitaji wa fedha. Kuna wakati unakuta project ndogo tu ya kufanya, yani ambayo baba angeweza kusema tu mwanangu, this one, lakini still hapati hiyo huduma.
Hamna namna, amani yake na mlango wake unafunguka kwa msamaha.
No matter what.
Yaani haijalishi na mfano wa kirahisi wa mateso, sidhani kama kuna mtu amepitia ama atapitia mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu, kwa dhambi ambayo yeye hakufanya. Alilaaniwa, maana maandiko yanasema amelaaniwa yeye aangikwaye msalabani. Aliingia kwenye laana yako wewe na mimi, na anatutaka sisi tusamehe. Kwa nini tusimtii yeye ambaye tulitoka kwake na kwake tutarudi? Ndiyo baba zetu, baba yake amemzaa, lakini hatarudi kwa huyo baba. Atashika njia yake na wewe siku ya mwisho utashika njia yako. Kwa hiyo anachotakiwa ni kusamehe. Wakati mwingine ni ngumu, ndipo watumishi wa Mungu wanakuwa na nafasi ya counseling, ya kuomba pia kwa ajili yake. Hapo ndio watumishi wa Mungu, kwa sababu pale ambako unaona kabisa jambo hili ni gumu, siwezi kusamehe, naona ni ngumu kwa yale niliyoumizwa, ngumu. Hapo ndio watumishi wa Mungu wanapokaa kwenye nafasi. Hapo deliverance service ndipo inapotakiwa.
Wiki mbili zilizopita tuliangalia kuhusiana na yule mwanamke ambaye alikuwa akilalamika, alitumia ujumbe, alikuwa akilalamika kuhusiana na mume wake kwamba wamejenga nyumba pamoja, lakini tayari wamekuwa separated in rooms na hataki kuacha kwa sababu nyumba wamejenga pamoja na hataki kuondoka. Na wiki ile ile nilikutana na ujumbe ambao unasema mwanamke anayetaka talaka maana yake anajitenga na urithi wa watoto wake, yani anawatenga watoto wake kwenye urithi wao. Na nikawa najaribu kuangalia mtu wa namna hii anasaidiweje, kwa sababu tayari unaona haya ni matendo ambayo tayari yameujeruhi moyo. Sijui shida ni nani na sitaki kuangalia hilo, lakini tunatokaje kwenye hili eneo?
Wa mtu na anaona pia, kwa sababu tulipogusia swala la ndoa na mtumishi wa Mungu ulipogusia, tulipata message pia nyingi sana. Inaonekana kwenye eneo hili pana shida kubwa mno.
Yes. Mimi niseme hivi kwamba hakuna namna mzigo unaweza ukatoka.
Okay.
Uchungu unaweza ukatoka
Okay.
pasipo kusamehe. Hakuna namna. Na ni maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tusamehe ili na sisi tuweze kusamehewa.
Kusamehewa.
Kuna kitu mimi napenda kuwaambia watu. Tusome Marko 11 nadhani mstari wa 25.
Marko 11 mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi na makosa yenu.
Haleluya. Sasa njoo kwa juu, anza mstari wa 20.
Mstari wa 20 unasema, na kulipokuwa jioni alitoka mjini.
Alitoka mjini.
Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Hapa palikuwa Yesu alikuwa anapita mahali fulani, alikuwa na njaa. Akauona mtini, akaenda kutafuta matunda apate kula. Alipokosa akasema mtu asichume tena tunda kwenye huu mti. Maana yake alitamka maneno ya kulaani. Kwa hiyo asubuhi walipopita wakakuta ule mtini umenyauka Kuanzia shinani.
Kuanzia shinani.
Endelee.
Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka,
Yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini,
ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo,
asione shaka moyoni mwake, aamini kwamba hayo asemayo yametukia, Na yatakuwa yake.
yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, mkisali,
mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
Nayo yatakuwa yenu.
Nanyi kila msalipo, msimamapo na kusali, simameni, sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu,
Kila msimamapo na kusali, sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu,
ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu.
Haleluya. Unajua kinaelezwa nini? Kwamba wewe ili uhamishe mlima, wewe ili uhamishe nini?
Mlima.
Mlima. Ili utamke neno litokee kama Yesu alivyotamka juu ya ule mtini, liweze kutokea, condition kubwa zilizotajwa ni kuamini bila mashaka na kusamehe. Ndio maana mwanzoni nikatangulia kusema ishu kubwa mbili kwenye Biblia kwa watu wa Mungu, kuamini na kusamehe. Kwa muujiza wako uweze kutokea, jambo liweze kutokea kwenye maisha yako, unatakiwa uamini, unatakiwa usamehe ukiwa una neno na mtu, kwa sababu usiposamehe zile dhambi zako zingine zinakuwa hazijasamehewa. Kwa hiyo unapoteza ile qualification, ile sifa ya wewe ulimwengu wa roho wa nuru kukutendea vile wewe unavyoomba. Kwa hiyo unakuta watu wengi makanisani wanaomba, wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba, wanamlilia Mungu awape watoto, wanamlilia Mungu awabariki, wanamlilia Mungu kwenye hili na hili. Unaona? Lakini hakuna matokeo. Kumbe shida unakuta iko kwenye msamaha. Anaweza akawa anaamini, ndio maana anaomba, si ndio? Lakini anaweza akawa amewashika watu moyoni mwake. Tulikuwa na kesi Jumapili, dada moja alikuwa anatoa ushuhuda na ni muda mrefu sana amekuwa akilalamika Kwamba aliwakopesha watu pesa zake, lakini hawakuwa wanamlipa. Kwa akawa na uchungu kwa sababu wale watu akiwatizama wana uwezo wa kumlipa lakini hawamlipi. Nilipokutana naye mimi nikawa namwambia samehe, waachilie hao watu, watoe moyoni mwako. Ishu ya kulipwa pesa kama waliahidi ni wajibu wao kukulipa, lakini wewe kuwachukia, kuwakasirikia, kwa sababu aliwakopesha pesa na ni kama vile alikuwa anahifadhi ile pesa aitumie kuanza biashara. Kwa hiyo akajikuta anakaa karibia mwaka na hajarudi tena kwenye biashara, maana alihama mji mmoja kwenda mji mwingine. Unaona? Lakini kana namwambia wasamehe, alikuwa na watu zaidi ya 20 amewaweka moyoni. Unajua unamuombea
Ambao wote walikuwa amewazima fedha.
Amewazima fedha. Huyu milioni 1, huyu 500,000, huyu milioni 2, huyu milioni 5. Unaona? Anazitaka, ilikuwa zaidi ya milioni 20. Anazitaka afanyie biashara. Lakini anawachukia wale watu kwa sababu
hawajarejesha
pesa yake. Nikawa namwambia samehe, waachilie. Hichi ni kifungo, unajichelewesha. Na inafika mahali ukisema unamuombea, mapepo yanalipuka kwa majina ya wale watu aliowashika moyoni. Si unaelewa?
Okay.
Anataja majina yao, lakini kumbe ni ule uchungu uliokaa ndani juu ya wale watu. Samehe, achilia, samehe, achilia, samehe, achilia. Alafu acha kuomba juu ya hivi vitu, anza kuombea wengine. Anza kufanya mambo ya Mungu mengine. Ombea watumishi wa Mungu, ombea watu waokoke, watu wamjue Mungu. Tizama shida za watu wengine. Nashukuru Mungu alilielewa lile neno. Haikumchukua wiki moja, wiki mbili. Watu wanaanza kumpigia simu. Ile hela yako nataka nipunguze deni. Mwingine amepunguza nusu, mwingine amepunguza hivi, mwingine hivi. Mwishoni mwa siku akapata mtaji akaanza biashara. Hivi tunavyoongea ameanza biashara yake aliyokuwa anataka kufanya. Kwa sababu ya nini? Msamaha. Kwa sababu usiposamehe huwezi kumwombea ndugu yako tena. Huwezi kumwombea rafiki yako. Unamwombea kuanzia wapi? Utaanza kuomba kwa sababu umemsamehe.
Naona kama ulikuwa na swali.
No, kama kuna kitu hapo nimechukua kwamba kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu sisi wenyewe hatujaamua kuachilia.
Yes.
Yaani kuna baraka nyingine haziji kwa sababu Mungu mwenyewe anasubiri kwamba huyu mtu kwanza achukue hatua. Akishachukua hatua, basi na mimi nifungue kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Kwa huo mfano nilivyo.
Yaani umesema vizuri. Kwa mfano wewe, sawa? Si ni binti?
Ndio.
Umeolewa?
Bado.
Umeamua kumjibia?
Bado.
Maana naona yeye amekuwa Amekuwa scattered na masuala ya ufundi huko.
Amekuwa nani?
Unaona?
Ndio.
Basi ajibu mwenyewe, umeolewa?
Hapana.
Sasa wakati mwingine kama muda wako wa kuolewa umekwisha kufika, lakini una listi ya watu waliokuumiza, boyfriends, waliokuahidi kwamba wangekuoa, ama wewe uliwapenda kwa moyo wa dhati, ama uliwasaidia kwa namna moja, ukitizama mbele mtaingia kwenye mahusiano ya kudumu. Sasa wamekaa moyoni. Ni nini kitatokea kwako? Haujasamea, kwa hiyo moyo wako hauko wazi. Hakuna mtu mwingine atapata nafasi tena kwenye moyo wako. Kwa sababu wewe umewashika wale wa nyuma, unawatizama wale wa nyuma. Mungu anakuleteaje mtu mwingine? Unatakiwa uachilie. Let it go. Ondoa hasira juu yao, ondoa uchungu juu yao, ondoa mawazo juu yao. Moyo wako uwe huru. Ukishakuwa huru, mara moja unaweza kumuona mtu anakuja anasema, dada nakupenda. Kwa unaweza ukawa umekwama kwa sababu bado umewashikilia watu wa nyuma. Inawezekana hata wamekwisha kuoa. We bado umewaweka moyoni, huyu alitakiwa nioe mimi, sijui ni achilia ili Mungu akufungulie mlango mwingine. Kwa wengi tunakwama, ndio maana tumesoma hiyo Marko kwamba mlima hauwezi kuondoka. Moja, Kama hauamini, lakini mbili, kama haujasamehe. Ndio maana anasema kila msimamapo kusali sameheni kwanza. Kwa kama haujasamehe, maana ule mzigo mwingine wa dhambi zako uko vile vile mbele za Mungu. Una qualification gani?
Nilikuwa najaribu kufikiria kuna hali ambazo wakati mwingine watu wanazipitia na nimeona pia malalamiko mengi kwenye mfano wa pili ulioutoa. Kuna watu wengine pia wamekuwa wakizungumza kwamba labda hawapati watoto.
Yes.
Lakini wakati mwingine labda mafanikio ya kiuchumi. Amefanikiwa, ni kweli alikuwa na mahusiano hapo kabla, lakini pia hakuclear kama ulivyozungumza kusamehe. Na baadaye amejikuta anaingia kwenye ndoa, lakini hivi vitu vingine haviendi. Hasogei, hana mpenyo kwa habari ya familia.
Yes.
Ni kweli anaishi lakini katika hali ya ugumu sana, yani ana struggle. Lakini pia mbali na hilo unakutana na hali labda ya kupata watoto. Yaani ile maisha ya kuyafurahia yale ya ndoa. Ni kweli ana ndoa takatifu, ni kweli amefuata kila taratibu, lakini still hauoni akisogea.
Yes. Inaweza ikawa ni uchungu, hasira. Ijapokuwa kunaweza kukawa na mambo mengine, lakini inaweza ikawa uchungu, hasira, kuto kusamehe, maumivu ndani. Kwa na mizigo mingine ambayo inafunga ule mlango. Anatakiwa asamehe, anatakiwa aachilie. Alafu baada hapo ndio uanze kutafuta vitu vingine, sababu hasa ni nini? Kwa sababu ukisha tubu, ukisha samehe, ndipo una haki ya kutafuta sababu zingine. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda mahospitalini kwenda kupima na vitu hivyo. Vitu vilitakiwa vije baada ya kusamehe. Sawa?
Ila waende hospitali.
Vije yani huku ndani wewe hauna uchungu na mtu. Hauna mtoto, ndipo uende hospitalini kwamba mbona moyo wangu uko empty, hakuna kitu.
Nina amani.
Shida ni nini? Unaona? Unaweza ukaenda hospitalini kumbe ilikuwa ni kesi tu ya kusamehe. Mimi mwenyewe ni mfano.
Okay.
Nilipomaliza chuo nilikuwa na watu wote nawajua. Yaani ukisema network, naweza kusema network yangu mimi ilikuwa first class.
Kuna namna. Kwa zile aina nne za watu.
Aina nne za watu, okay.
Kwa sababu aliyokuwa Ikulu alikuwa rafiki wa babangu.
Si mmoja tu.
Aliyokuwa anabeba mikoba ya yeye aliyokuwa Ikulu alikuwa shemeji yangu.
Asante.
Nilisoma shule form 1 mpaka form 6. By the time unamaliza form 6, yule ambaye mimi nilimkuta yuko form 6 ashakuwa manager. Ashakuwa afisa, ashakuwa na cheo. Nilikuwa na watu wote.
Okay.
Kila sehemu. Kama network basi nilikuwa nayo first class. Wengine walikuwepo ni mawaziri, wengine makatibu. Lakini nilivyokuwa natafuta kazi, nilikokuwa nimetokea, nimelelewa, nimekuwa, tulikuwa na huu mtizamo, umerogwa, mjomba wako amekuroga, umerogwa. Kwa hiyo picha yangu ilikuwa na watizama wao ndio wamenikwamisha. Ndio ilikuwa mtizamo wangu. Lakini neema ya Mungu ilipokuja kwangu, nikakaa chini nikatafakari, hapana. Shida iko wapi? Nikaanza kwenda kanisani, na kule kanisani mimi sikuwa naenda kutafuta kazi. Yaani maombi yangu hayakuwa kazi, maombi yangu ilikuwa ni mahusiano na Mungu. Kwa nikaanza kusoma neno, kutafakari, kusoma neno, kutafakari, nikaanza kukaa na kufuata sheria za Mungu. Siku moja nimeenda ofisi ya mtu nikakuta kipeperushi, Nikakisoma, nikasema hawa watu wanapatikana wapi? Kaangalia wanapatikana Morogoro. By then nilikuwa niko Dar es Salaam. Nikapanda gari nikaenda Morogoro.
Morogoro.
Kuta secretary nikaomba kumuona mkurugenzi. Nikapata kibali nikamuona mkurugenzi. Nikamwambia nimesoma, nina uwezo wa kufanya hivi na hivi, nimesoma kipeperushi chenu, nimeona kama kazi mnazozifanya na mimi naweza kufanya. Kwa hiyo nimekuja kutafuta nini?
Kuzifanya.
Kama mnakuwa na kazi za ziada, basi naomba contract niwe na mimi nasaidia kufanya hizo kazi. Yule mkurugenzi kwa maelezo niliyompa akasema Jumatatu angalia kwenye gazeti la Guardian na Daily News. Nikaangalia nikakuta nafasi ya kazi.
Come on.
Nafasi ambayo kimsingi by then sikuwa na hiyo experience. Nikaomba. Nikaitwa kwenye interview, nikapata kazi. Sikuomba kazi kanisani. Sikuomba kazi kanisani, lakini kanisani nilienda kutafuta mahusiano na Mungu na mtizamo wangu ubadilishwe juu ya watu.
Kanisani na Mungu. Achana na ile masuala sijui ya mjomba na nini.
Hakuna. Kwa ilipotoka huo mtizamo ndipo mlango ulipofunguka. Kwa unaweza ukawa una mtizamo kwamba mtu amekukwamisha. Yaani huyo unamtizama kwamba amekukwamisha ndio amegeuka kuwa kizuizi kwenye maisha yako.
Okay.
Huyo unamtizama kwamba amekuumiza ndio amekuwa kizuizi kwenye maisha yako.
Imekuwa ni baraka sana. Na tunasogea kwa neema ya Mungu, tumekuwa na wakati mzuri. Pastor, tunakushukuru sana. Yaani na flow hii tunapona.
Ndio.
Hapa kukusamea hapa.
Pakubwa sana.
Pakubwa.
Pakubwa kiasi kwamba unajua nimegundua kwamba kuna makongwa mengi humu ndani. Lakini all in all bado tuseme asante sana kwa ajili ya wewe ambaye unatusikiliza kutokea popote pale duniani, na ni Gospel Voice ya Access FM Radio, na mimi ni Gwekisa Mwakilema, niko na
Neema Martin, Grace Yasa.
Yes, kila kitu na wakati wake. Inawezekana umeweza tunajitambulisha mwanzoni mwanzoni, lakini sisi tumejitambulisha mwisho. Na madini ya leo kuna uwezekano tungeondoka na bila kujisema.
Tunamrudishia Mungu utukufu.
Kabisa, Yesu ni mwaminifu sana. Asante sana kwa wote ambao mmejiunga nasi kutokea mikoa mbalimbali, na kipekee tuseme asante sana kwa ajili ya bwana. Kuna dereva akasikiliza na akasema anataka
Oh, yule dereva. Itakuwa vizuri.
Kwa hiyo tunakushukuru pia kabisa kabisa, utendewe kazi very soon kwa utukufu wa Mungu.
Ule ushauri tufanyie kazi.
Na Pastor, natamani sasa kwa sehemu yetu ya kwanza upate kuomba kwa ajili ya watu ambao wamelisikia neno siku ya leo, na huenda wakawa ni wasafiri, wakawa ni wapitaji, lakini wanatamani pia kupata mawasiliano ya kwako.
Ndio. Ndio.
Ni muhimu. Tuanze na mawasiliano and then tutaomba pamoja nao.
Sawa sawa. Kama nilivyotangulia kusema, kwa majina naitwa Cosmo Francis. Napatikana kwa namba ya Voda 0767
0767 35 29 79.
35 29 79. Unaweza ukanitafuta kwa ushauri, lakini pia kwa maombezi.
Sawa, lakini pia kwa mtu ambaye anataka kupata miendelezo ya hizi huduma na mafundisho anaweza kupataje?
Yes. Haya mafundisho na mengine ambayo tunapokutana ibadani yanapatikana kwenye mtandao wetu wa YouTube.
Okay.
Ukisearch kwa majina ya Cosmo Francis utatupata, andika tu kwa herufi ndogo zote, utatupata YouTube, utafuatilia. Lakini pia tumeanza kurusha mafundisho yetu kwenye Facebook, tumeanza kurusha mafundisho yetu TikTok, vipande vipande ambavyo vinaweza kukusaidia, lakini pia tuko Instagram. Kwa tufuatilie uweze kujifunza zaidi, na ni vizuri kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Kadri unavyosikiliza ufahamu wako unafunguka, na mwishoni mwa siku unaweza ukaelewa na ukaweza kuchukua hatua.
Sawa, karibu uombe na ndugu yetu ambaye anakusikiliza.
Sawa sawa. Ninachotaka kusema kabla ya kuomba, tunatakiwa tufanye maamuzi ya kusamehe. Kufanya maamuzi ya nini? Ya kusamehe. Yaani kusudia kusamehe ndani ya moyo wako, ndani ya vilindi vya moyo wako. Waachilie, wafungue, ondoa hasira, ondoa uchungu, ondoa laumu yoyote, kisasi chochote, ghadhabu yoyote juu ya mtu yoyote aliyekuumiza. Ni kitu cha msingi. Zaidi ya yote, sema na mimi maneno haya. Sema: Mungu Baba, ninakushukuru kwa upendo wako, kwa wingi wa huruma zako. Nimekusikia siku ya leo, nimeelewa kwamba umeelekeza tusamehe, tuachilie. Na mimi leo nimechagua kusamehe, nimechagua kuachilia. Ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie, maana nimekaa na mzigo wa uchungu kwa miaka mingi sana, kwa siku nyingi sana. Nimewatizama watu vibaya, nimewalaumu, nimewanung'unikia, nimekuwa na kisasi, nimekuwa na ghadhabu juu yao, nimekukosea. Hakika neno lako ni kweli uliposema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Mimi ni mdhambi kwa kuwa nimewashikilia watu kwa muda mrefu sana, na hivyo hatia zangu zingine zote zimebaki vile vile. Ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba siku ya leo unifutie hatia zangu zote. Kumbuka kazi ya msalaba. Kumbuka Yesu alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yangu, na mimi leo nachagua kusamehe. Ninaomba unihurumie, uniondolee mzigo huu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nachagua kusamehe. Wewe unaosikiliza mahali popote, samehe wale wanaokuja kwenye ufahamu wako, unaowajua, unaowakumbuka, lakini hata wale ambao huwakumbuki, chagua kusamehe. Sema tu, wataje majina kadri wanavyokuja. Sema mtu yoyote ambaye alikuumiza, mtaje jina lake, mwambie Bwana, huyu namsamehe, huyu namwachilia, huyu namtoa moyoni mwangu kuanzia leo. Kwa hiyo samehe, achilia, samehe, achilia. Toa hiyo hasira juu yao, toa huo uchungu juu yao, toa hiyo ghadhabu juu yao. Achana na hayo manung'uniko, futa hayo maneno waliokunenea kwenye ufahamu wako. Achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha niombe neema ya Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tizama mama huyu amesamehe, tizama baba huyu amesamehe, ameachilia. Baba, ninasimama kama kuhani kwa mfano wa Melkizedeki, kama kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Ninaomba rehema, ninaomba neema yako juu ya watu wako hao wanaosikiliza, waliofuata maneno haya. Huruma zako ziwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa kuachilia msamaha. Sante kwa kufuta majina yao kwenye kitabu cha hukumu na kuandika majina yao kwenye kitabu cha uzima. Sante kwa kuwapokea na kuwarudisha kundini katika jina la Yesu. Nami kwa mamlaka iliyoko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliokuwa umekaa kama mzigo wa uchungu, wewe uliokuwa umekaa kama manung'uniko, hasira, kisasi, kutokusamehe, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka moyoni mwake, toka kwenye fahamu zake, toka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka kwenye moyo wake, toka kwenye kichwa, maana umegeuza uchungu kuwa maumivu. Ninaamuru mwachilie sasa, na mtu huyu afunguliwe. Natamka uzima, natamka uhai, natamka uponyaji. Wewe ambaye ulikuwa unasumbuka na vidonda vya tumbo, Ninaamuru uponyaji uingie sasa. Kuna mtu anasikia kama ubaridi tumboni mwake, kama ubaridi, ni uponyaji unaingia tumboni mwako. Vidonda vya tumbo vinakuachia, maana vilikuja kwa sababu ya kutokusamehe. Natamka huo uzima, let it be permanent in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ambaye ulikuwa unasumbuka na pressure, wewe ambaye ulikuwa unasumbuka na mgongo, maumivu ya kichwa yasiyo na maelezo, natamka uzima. Pokea uzima wako sasa. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, kwa kuwa Bwana alimwaga damu yake ili wewe uhesabiwe haki, uhesabiwe afya, uhesabiwe uzima, uhesabiwe amani, uhesabiwe ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiache kutuambia kama Mungu amekutendea kitu cha tofauti. Tuambie ili tuendelee kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati wa leo. By the way, una nafasi ya kushiriki nasi kupitia 0739 109 109, lakini pia kupitia nambari ya mtumishi wa Mungu ambaye amekutajia hapa, itakuwa rahisi zaidi pia kutuma komenti zako hapo ili pia upate msaada wa moja kwa moja. Na kwa maulizo yoyote fanya hivyo, lakini pia Mungu atakubariki sana. Na asante sana kwa wote ambao tunaendelea kushirikiana na tunasikilizana duniani kote. Ni 100.9 Access FM Radio. Na Bwana akutunze sana kwa utukufu wake. Tunaendelea kumuona Bwana akifanya na kwa ukubwa sana. Sehemu ya pili itafuata next week.
Yeah, next week. Sasa tuna Elizabeth.
Jipange.
Jipange
Budgeting. Budgeting. How do you use your money?
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Power.